BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wakati tunafikia tamati ya tamasha letu ambalo pamoja na mambo mengine ya kuhamasisha utalii, lakini pia kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sana kwa kushirikiana na serikali kuhamasisha huu mchezo. Mchezo ni mzuri huu, lakini vile vile unaenda kukuza utalii, sababu unatoa mfano, kuna wageni wengi hapa wamekuja kama wale Wafaransa wanalala mahotelini wanatumia, na leo hapa kuna wageni wakitoka hapa wanaenda kulala Serena. Kwa hiyo ni sehemu ya utalii vile vile, michezo na utalii.
Tamasha limekwenda vizuri kwa vile ni mara ya kwanza, mapungufu lazima yatakuwepo. Kwenye hizi changamoto zetu tutazirekebisha, na kwa upande mwingine tuiombe serikali tushirikiane ili jambo letu hili liwe katika kiwango bora zaidi.
Kwa hofu kuwa wao washiriki, kwa sababu haya yameenda salama salmin na wamefurahi, changamoto zilikuwa ndogo, lakini vile vile ambao kwa mwaka huu tulifunga sababu wengi walitaka kushiriki, lakini tulifunga mapema, tuliona tena washiriki 200 ni wengi na especially kwa mwanzo. Kwa hiyo naamini mwakani tutapata wengi zaidi, na hao wakirudi wataambia wenzao wamefurahi, na hususan wenzetu wa Afrika wamefurahia mazingira na wamefurahia ukarimu. Wazungu unajua kama vile nilivyosema, swala la muda, chakula kidogo ilikuwa kwao ni pingamizi, lakini still wamefurahi na watashiriki tena.
Joel Kiaviro, raia wa Kongo, ndiye aliyeshika nafasi ya kwanza kwa upande wa waendesha baskeli kwa wanaume, na washiriki wenzake wanaelezea uzuri na changamoto walizopitia katika mashindano ya tamasha hili kwa ujumla.
Tulifanya muda sijui kwa Kiswahili, so tulifanya masaa 3 na 26 minutes. Yes, so na race ilikuwa vizuri, but tuko wa cyclist, labidi tunajiandaa kwa kila kitu. So nafurahi sana kuweza kushinda hii race vizuri, ili nikuje ni race kwa hii tour ambayo imekuwa. So naweza sema tu hakuna kitu nilitumia sana, so nilijiandaa kwa hii race, ndio tu.
Challenge zenfunye mu this race, ebyokulya temubaddemu nnyo, ate n'ekirala kale ekkubo this road.
Kutoka Uganda. Saa hii niko hapa kwa sababu ya ndugu yangu huyu amesema leo challenge amepata kwa hii race haikuwa like things zikuwa, amesema ati njia zilikuwa, barabara zilikuwa mbaya mbaya some places, na tumepata challenge ya tulikuwa tunawaambia kama race itakuwa kama 120 na venye tukimaliza tunaweza maliza na 90 kilometers na tuliambia 110. Sasa hiyo ilikuwa challenge.
Mashindano hayo ya tamasha la utalii wa michezo lenye hadhi ya kimataifa limewashirikisha pia washindani wanawake kwa upande wa baskeli, nao walikuwa na haya.
As for next year, I'm hoping to come back again. However, I hope that they will be a bit faster with the food, because the food was sometimes a bit late, pole pole. But apart from that, well, and it was a bit hot, a little bit, but it's okay, we managed. So I'm hoping to have a great time next year also and meet all my friends that I have made now.
Ya kwanza kuja Zanzibar na nafurahi kwanza nimepata kujuana na watu wengi, pili nimeenjoy huu mchezo, ni kama therapy, furaha, nashukuru.
Tamasha hilo ambayo dhana yake pia ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi za kushajihisha utalii wa michezo lilipata baraka ya msanii wa kimataifa wa Kongo Mark El Sambo ambaye anaimba nyimbo zenye kusambaza ujumbe wa amani duniani. Ameiomba jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi ili wananchi wa Kongo wapate amani ya kudumu, pamoja na kuwataka Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuenzi amani iliyopo hapa nchini.
Kongo vita ingali, na Kongo vita kama inaendelea Kongo, Huo ni mguu. Afrika ni mwili, ni kama mwili wa mtu. Kama kuna kiungo kimoja ambacho kinaugua, kinateketea, ni mwili mzima ambao unateketea. Ndio kusema kama vita ikiwa Kongo, majirani kama moto, kama nyumba ya jirani inaungua, moto unaweza kufika kwa majirani. Ndio maana lengo pia la pili ni kuweza kuambia ulimwengu mzima, kuweza kuarifu ulimwengu mzima kama ni lazima vita ya Kongo kila mtu aweze kufanya juu chini ili vita ya Kongo iishe, sababu vita ikiendelea Kongo ni vigumu East African Community iweze kuendelea, sababu Kongo pia ni moja wa wanamemba wa nchi memba ya East African Community.
Zanzibar International Sports Festival, tamasha lenye hadhi ya kimataifa, limeshirikisha wanamichezo wa mbio za baskeli Afrika, Ulaya, Marekani, lakini pia limetoa fursa kwa wajasiriamali nao kuuza na kutangaza bidhaa zao katika tamasha lililofanyika katika viwanja vya Maisara Sulemani, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini na Magharibi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.